Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rahma nyingi kumtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hudhur iliyoko hapa ni hudhur kubwa sana ya kufurahisha, na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri inshallah. Nachukua fursa hii kumkaribisha ndugu yangu, rafiki yangu Sheikh NURDEEN Almaruf KISHKI awe na sisi kwa wakati mwema huu, na kila mmoja asafishe nia yake, awe amekuja hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu nikimalizia kumkaribisha ndugu yangu huyu, namwambia Mwenyezi Mungu amjazi yeye kila la kheri na baraka ya Rabbal Alamin, na sisi kushikamana kwetu na sunna tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipotokea, yoyote mwenye kuamini kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyukrim dhaifa, amheshimu mgeni wake. Na imeonekana heshima kubwa sana ya sisi kumheshimu shekhe mwenzetu, ndugu yetu aliyotoka mbali masafa marefu kwa ajili yetu sisi. Halafu nawaambia waliokuja kusikiliza maneno mazuri yatokao kwa Mwenyezi Mungu na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawapa bishara njema kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba nyote mlioko hapa msikitini, nyote ni watu wa kheri, nyote ni watu wa kheri, na nyote mumepata rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hadithi yasema inna lillahi sayyaratun fudla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mabalozi waheshimiwa, nao ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yabtaguna majalisa dhikr, mabalozi hawa wanatafuta mahala pa watu walipokaa kwa Nidhamu ya hali ya juu sana kwa ajili ya kuyapokea maneno ya Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaika wakipanda kwa Mwenyezi Mungu wamwambia, tumekwenda kuwapata waja wako wamekaa kwa nidhamu iliyo kubwa sana, lengo na shabaha wataka kuyasikia maneno yako ili waipate pepo yako na uwalinde na moto wako. Kwa kufupisha sana mwisho wa hadithi, malaika wamwambie Mwenyezi Mungu, lakini kwenda kwetu pale tulimpata mtu mmoja ambaye kwamba amali zake si njema, si mtu mzuri, lakini siku hiyo na yeye akaja akajumuika na sisi, kama leo hii akaja akajumuika na sisi. Malaika wamwambie Mwenyezi Mungu, si mwema, lakini leo alikuwepo na watu wema. Aambiwe malaika na Mwenyezi Mungu, mwambie na huo mbaya aliokuja leo pia nimemsamehe. Ulaika qaumun la yashqa jalisuhum, hao waliokaa ni watu wema na mtu yoyote atakayekukaa na wao ni mwema kama wao. Kwa hivyo nakwambia, kukaa kwako hapa leo utatokewa ushuhuda na malaika wa Mwenyezi Mungu kwamba wewe ni mwema, na inshallah sote ni wema, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika kuyafuata mema ya Rabbal Alamin. Sheikh Saleh, bismillahir rahmanir.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi sina ziada, ilikuwa mengi ambayo nataka kuyazungumza. Ndugu yangu Sheikh Abubakar Banku ameyamaliza yote. Mimi nina furaha kubwa kwamba taasisi pamoja na ndugu yetu Abubakar ambaye alibeba ujumbe huu kutufanya sisi ili tuweze kuingia katika msikiti huu. Tunatoa shukurani nyingi sana, na fakhri yangu kubwa ni kwamba mimi niliyesimama mbele yenu, msikiti huu ndio ulinilea. Membari yangu ya kwanza kusimama juu ya membar kutoa khutba ni ndani ya msikiti huu mwaka 86. Na fakhri kuja na ndugu yangu Sheikh Nuruddin aje azungumze na ndugu zetu wa Kisauni, na nataraji si Kisauni peke yake, bali imekusanya Mombasa nzima kwa jumla. Tunamuomba Allah taufiki na ampe taufiki yeye Sheikh Nuruddin, kwa sababu mnaweza kuona upungufu fulani katika sauti yake. Hiyo ni katika mapungufu ya kibinadamu. Tumuombe Mungu taufiki, kwani leo ni siku yetu ya pili. Allah amwezeshe kuweza kufikisha ujumbe aliyotuletea. Kwa haya machache namkaribisha Sheikh Nuruddin Abu Ibrahim wa Ismail, karibu sana.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawaomba idha hadatha ayu taqsirin fi muhadharati hadhihi, ikiwa mtaona taksiri yoyote, mapungufu yoyote katika muhadhara wangu huu, muniwie radhi, kwa sababu nahisi kidogo kama nina kifua. Maudhui ya muhadhara niliyowachagulia usiku huu wa leo ndani ya maahadi hii tukufu, miongoni mwa maahid za Kiislamu zilizo maarufu Afrika Mashariki, maahad iliyokongwe kabisa, qalu atarifuna alfata qulna na'am wa hal yakhfa alqamar. Maahad ya Kisauni inafahamika na Waislamu wote, si Afrika tu, hata duniani kote. Kwa kuwa tumo ndani ya maahad, ndani ya msikiti uliopo ndani ya maahad Masjidul Aqsa, nimeona niishi na nyinyi na aya moja katika Suratul Mujadala, aya nambari 11, sinfani minan nasi yarfa'uhumullahu darajat, watu wawili katika watu Allah ameahidi kuwanyanyua daraja. Aya iliyo maarufu kabisa, tutachukua katikati ya aya. Mwanzo wa aya imeanza ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahi llahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu. Yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum, Allah ameahidi kuwanyanyua daraja watu wa aina mbili katika sisi. Wa kwanza kabisa ahlul iman, watu wa imani walioamini. Ama kundi la pili, walladhina utul ilma darajat, waliopewa ilmu. Allah ameahidi kuwanyanyua wale walioamini katika sisi na wale waliopewa ilmu ameahidi kuwanyanyua daraja baada ya daraja. Sanaishu maa al-iman wal-ilm, tutaishi na imani na ilmu. Fama huwa al-iman? Nini maana ya imani ndugu yangu? Al-imanu inda ahli sunna wal jamaa tasdiqun bil jinan wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarihi wal arkan. Imani kwa mujibu wa aqida ya ahlu sunna wal jamaa, al-aqida as-sahiha as-salima insha Allah. Inafahamika imani katika ibara zilizo maarufu na zilizo nyepesi kufahamika ni tasdiqun bil jinan, kusadikisha na kusadiki moyoni, wa nutqun bil lisan, na kutamka ulimini, wa amalun bil jawarihi wal arkan, na imani kuleta kwa vitendo. Hii ndio taarif basit ya imani kwa mujibu wa ahlu sunna wal jamaa. Wa inda ahli sunnati wal jamaa al-imanu yazidu wa yanqus, imani huzidi ndugu zangu na hupungua, na kuna adilla kathira min alkitabi was sunna, dalili nyingi tu ndani ya Qur'ani tukufu, ndani ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinazoonyesha ya kuwa imani huzidi na hupungua. Walidhalika katika ubeti ulio mzuri na ulio maarufu katika vitabu vya ulama wa ahlu sunna wal jamaa, hasa vitabu vya aqida na tauhid, wanasema al-imanu yazidu bitaati rrahmani wa yanqusu bitaati shaitani. Imani ndugu zangu huzidi kwa taa ya Allah na hupungua kwa taa ya shetani. Katika ubeti mwingine unasema yazidu bitaati rrahmani wa yanqusu bi ma'siyati rrahmani. Imani huongezeka ikiwa utaongeza taa, na imani hushuka, huporomoka, hupungua ikiwa utamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Bikhilaf baadhi alfiraq ad-dalla, hii ni tofauti na baadhi ya firaq zilizopotea, almurji'a, alqadariya, alkhawarij. Wao wanaamini ya kuwa imani yao juu ya imani tofauti na ahlus sunna wal jamaa. Almurji'a wao wanaona imani iko hivyo hivyo, haiathiriki kwa vitendo na matendo. Na ahlus sunna wal jamaa wanasema al-imanu qaulun wa amal, imani ndugu zangu ni kauli na matendo. Hii ni aqida ya ahlus sunna wal jamaa. Allah anaonyesha ndani ya Qur'ani sehemu mbalimbali ya kuwa imani na al-imanu huwa qaulun wa amal. Imani ni kauli na amali. Allah anathibitisha pahala pengi kabisa ndani ya Qur'ani tukufu.
Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Utaona innal ladhina amanu ba'da al-iman wa amilu as-salihat. Idhan al-iman huwa qawlun wa amal. Imani ndugu zangu ni kauli na amali. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat. Na kwa mujibu wa Ahlus Sunna wal Jamaa, imani hupanda na hushuka, na kuna aya nyingi sana ndani ya Qur'ani tukufu zinazoonyesha ya kuwa imani huwa inapanda na huwa inashuka. Moja ya aya zinazothibitisha katika suratu Muhammad, wayazdad alladhina amanu imana. Sawa, suratu Muhammad, alaysa kadhalika ya huffadh? Angalia, Allah anasema katika sura nyingine Al-Anfal, innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Hadha in dalla ala shay'in innama yadullu ala anna al-imana yazidu wa yanqus. Sawa jamani, tuko pamoja? Katika suratu Ali Imran Qur'ani inasema alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Hii inaonyesha imani hupanda na imani hushuka, na imani ya mtu haikubaliki. La yatimu imanu almar'i illa ba'dama tamma arkan al-iman. Imani yako haiwezi kukubaliwa, haiwezi kutimia, haiwezi fika katika kiwango chake, haiwezi kuwa kamil mpaka utimize arkani za iman. Na arkani za iman imekuja katika hadithi iliyo ndefu, hadithi iliyo sahihi, hadithi ya Jibril alipoulizwa imani, Mtume kasema ni mambo sita: an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadar khairihi wa sharrihi. Hizi ni nguzo sita za imani. Ndugu zangu, imani kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuambia, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, wa fi riwaya bid'un wa sittuna shu'ba. Sawa. A'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq wal haya'u min al-iman, shu'batun min al-iman. Mtume amezungumzia imani ya juu kabisa ni la ilaha illa Allah, ni la ma'buda bihaqqin illa Allah. La ilaha illa Allah fi hadhihi al-kalima al-'azima allati nahnu khuliqna min ajliha. Ndani ya la ilaha illa Allah hupatikana nafyun wa ithbat, kukanusha na kuthibitisha. Haifai mtu akasema la ilaha akastop. Baadhi yetu sisi wa Afrika, muhadhir anaweza kupata hamasa akamwambia Waislamu la ilaha, yeye akastop, Waislamu akamaliza illa Allah. Ibn Qayyim anasema an-nafyu al-mahid laysa tauhidan, wakadhalika al-ithbatu biduni an-nafyi laysa tauhidan, innama at-tauhid al-khalis an-nafyu wal-ithbatu ma'an. Antum ma'i? Talabatul ilmi mawjudun, wanafunzi mupo jamani? Leo tumehamisha darasa kidogo kuleta msikitini kwa muda. Ibn al-Qayyim anasema wakati anazungumzia imani, anasema al-imanu la ilaha illa Allah, anasema ndani yake kuna nafyun wa ithbat. Anasema an-nafyu al-mahid laysa tauhidan, kupinga moja kwa moja, kupinga tupu pasina kuthibitisha si tauhid. Ukisema la ilaha Yani anta tunkiru hata wujud Allah, alaysa kadhalik? Ukisema la ilaha, manake hakuna Mungu, manake hata Allah pia umempinga. Anasema kupinga moja kwa moja, kusema la ilaha pasina kuleta istithna, hii si tauhidi. Na kuthibitisha pasina kupinga si tauhid. Mfano ukisema illa Allah, wewe wathibitisha kitu, sio kitu gani? Lazima upinge ndipo ufanyeje? Uthibitishe. Haifai na haikubaliki ukisema la ilaha umepinga tu. Annafyu lmahidu laysa tauhidan, kupinga tupu si tauhidi, na ukithibitisha tupu pasina kupinga si tauhidi. Innama tauhidu lkhalisu, tauhidi iliyotakasika ni kupinga na kuthibitisha, yani useme la ilaha illa Allah, upinge miungu yote na uthibitishe uungu kwa mmoja tu ambaye ndiyo bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. La ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki katika ulimwengu huu isipokuwa Allah jalla fi ulah. Ndugu zangu, neno hili la la ilaha illa Allah kwa mujibu wa hadithi ya Mtume ndiyo imani ya juu kabisa. Sawa, ni imani ya juu kabisa. Tukifanya research ndani ya Qur'ani tukufu tutagundua la ilaha illa Allah bilafdhi aljalala, kwa lafdhu aljalala Qur'ani nzima imekuja mara mbili. Naamini kuna mahafidh ambao bado hifdhi zao angali mbichi. Sisi wengine tumemaliza hifdhi fi tisinat, miaka 90. Kwa hiyo inawezekana kabisa na majukumu mengi, Ibrahimu hahitaji maziwa, Ismaili hahitaji kanzu, inatuchanganya wakati mwingine. Lakini nyinyi mupo. Research niliyofanya ndogo, la ilaha illa Allah, Qur'ani nzima imekuja mara moja kwa lafdhul jalala, jamani. Sawa? Ya kwanza kabisa katika suratu Muhammad. Sawa? Innahum fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minin. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam, jua, fa'lam, fahamu, fa'lam, elewa ya kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla fi ulah. Anasemaje al-Imam al-Bukhari rahimahullah? Na nyinyi mnakumbuka na mnasoma masha Allah, na hii ni maahad ya kisunna, maahad inayotoa ilmu iliyo sahihi kabisa biidhnillahi jalla fi ulah. Al-Bukhari anasema fabadaa bililmi qabla alqawli wal-amal. Allah ametaka kwanza tujue jamani, si ndio? La ilaha illa Allah ina shuruti zake, si ndio jamani? Katika tauhid tumesoma la ilaha illa Allah na sharti ngapi? Sharti saba. Hivi si hivi hivi tu. Na ndio maana Abu Jahal alikataa kusema la ilaha illa Allah. Abu Talib, Mtume anasema sema ami yangu la ilaha illa Allah, mimi nitakutetea siku ya Kiyama. Akakataa. Kwa nini? Alijua maana yake, alifahamu makusudio yake, alielewa barabara. Sisi leo twatamka la ilaha illa Allah pasina kuzingatia sharti zake, hukumu zake, maana yake, makusudio yake, muktadha zake, tunatamka tu. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Hii ni ya kwanza katika suratu Muhammad. Ya pili katika suratu Safat, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun.
Hakika yao makafiri walipokuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah walikuwa wakitakabbar. Kwa lafdhul jalala, Qur'ani nzima imekuja mara mbili tu, zingine utakuta Musa kaambiwa inni ana Allah la ilaha illa ana fa'budni la ilaha illa huwa. Kwa lafdhul jalala imekuja mara mbili tu. Kwa hivyo ndugu zangu, imani ni kauli na amal. Imani huongezeka na hushuka, huongezeka kwa kathratu at-taat na hupungua imani kwa maasi. Ahlusunna wal jamaa wanaamini ikiwa mtu idha kana al-insan sayartakib kabira min al-kabair la yakhruju min madha? Min musamma al-iman. Ikiwa mtu atafanya madhambi makubwa, mtu kazini mfano, mtu kanywa pombe kwa mfano, anatoka katika Uislamu moja kwa moja, khalas kafir anakuwa? La, yakunu mu'min biimanihi wa yakunu fasiq bifisqihi. Sawa jamani? Lakini al-Khawarij wanakuambia hapana, ukifanya dhambi kubwa tu, yani insani idha irtakaba jarima min al-kabira min al-kabair, mujarrad irtikabihi bihadhihi aljarima kharaja min alislam. Sawa? Na wao wanaamini ya kuwa atakayeingia motoni ameingia na hakuna kutoka. Na Ahlusunna wal Jamaa wanaamini ya kuwa ashabu alkabair idha kanu muwahidin watakaa motoni kwa vile ambavyo Allah amehukumu na alivyowapangilia, na watatoka katika moto. Jamani, someni aqida ya Ahlusunna wal Jamaa, muielewe aqida ya Ahlusunna wal Jamaa, aqida ambayo inakwenda kwa adilla min alkitabi was sunna. Haisemwi kitu isipokuwa italetwa dalili katika kitabu cha Allah na katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah atawanyanyua imani, atawanyanyua daraja wale walioamini katika sisi. Al-Hasan Al-Basri anasema laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin al-imana ma waqara fi al-qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ndugu zangu ni qaulun wa amal, ni aqwali na matendo. Ikiwa mtu hatoamini akaleta matendo ya kiimani, imani yake haikubaliki. Ikiwa mtu ataamini hatoleta matendo ya kiimani, imani yake haitokubalika. Vitu viwili hivi, qaulun wa amal, lazima viwe pamoja ili imani ya mtu iweze kuthibitika na kuhakikika. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah atawanyanyua daraja wale walioamini katika nyinyi. Sifatu almu'minin kathira, sifa za waumini ndugu zangu ni nyingi mno. Al-Anfal mwanzoni Allah anaeleza baadhi tu ya sifa za waumini. Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika si vinginevyo. Tena ametumia innama, na innama ni adatun min adatu madha? Adatu hasr. Madha tufid? Adatu hasr tufidu madha? Sheikh, wanafunzi wapo leo? Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika si vinginevyo, la shaka waumini wa kweli ni wale ambao Allah atakapotajwa nyoyo zao zinapatwa na hofu, zinalainika, zinapatwa na uoga. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na watakaposomewa aya za Allah imani zao huongezeka. Lakini tathmini leo inaonyesha Qur'ani isomwe itakavyosomwa imani hazipandi. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, fi surati Muhammad. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, fi surati An-Nisa. Wana nini hawataki kuzingatia Qur'ani? Au vifua vyao vimepigwa vifuli? Leo nahnu fi hadha zaman la natadabbar bil ayat maani alquran, inma natadabbar bisauti alqari. Sisi sasa hivi tunazingatia sauti ya msomaji.
Basi Qur'ani iliyobaki sasa hivi tumefanya Qur'ani kama nyimbo, tunafurahika kwa sauti ya mtu tu na sio kwa maana ya mtu. Na ndio maana misikiti ambayo inasalishwa na maimamu wenye sauti nzuri hujaa sana. Kinachozingatiwa ni sauti nzuri tu. Hatusemi sauti nzuri bid'a jamani, la. Zayyinu aswatakum bil Qur'ani fa inna sauta al-ahsani yuzidu al-Qur'ana husna. Ndio, pambeni sauti zenu kwa Qur'ani, hakika sauti nzuri huizidishia Qur'ani uzuri. Na ndio maana Mtume alikuwa anapenda kumwambia Abdullah ibn Mas'ud, nisomee Qur'ani, kwa sababu Abdullah ibn Mas'ud alikuwa na sauti nzuri. Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud. Sawa jamani, hamna neno. Lakini ukizingatia sauti ya mtu tu, haukuzingatia Qur'ani kama Qur'ani, itakuwa ni msiba mkubwa sana. Leo ni kweli Qur'ani ikisomwa imani zinapanda? Leo wangapi ambao wamewahi kulia kwa kusikia aya ya Qur'ani? Umar ibn al-Khattab alisikia siku moja tu aya fi surati At-Tur, qara'aha qari'un, aya katika surati At-Tur ameisoma msomaji, inna adhaba rabbika lawaqi', hakika adhabu ya Mola wako ipo, itatokea, haina shaka, na inawasubiri wale wenye kustahiki adhabu. Umar akaitadabbari ile aya, akaumwa, akaanguka kwa sababu ya aya ya Qur'ani. Leo ukimwona mtu katoa machozi, kasikia kasida, kasida hii inasikitisha wallahi, inazungumzia mayatima, mayatima, mayatima wanadhulumiwa, analia natia huruma hii, natoa huruma hii, mayatima wanadhulumiwa, natia huruma hii. Allah anasema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Aya hii haikutoi machozi wewe, mpaka ipigwe nai na firimbi utalia. Jamani, nasema uongo mimi? Leo wewe hautolia kwa ujumbe mpaka mtu aje kusomea anashid. Leo ikitolewa anashid inazungumzia mayatima, wewe utalia. Kasida inazungumzia mayatima, wewe utalia. Picha za kuekti, maana siku hizi mpaka Waafrika tumeendelea, tuna filamu zetu. Filamu wanaitwa michezo, sio igizo, si ndio wanaita hivyo Michezo ya kuigiza. Basi unakuta mchezo huu maana yake unaitwa ndizi ya yatima, basi mtu analia ndizi ya yatima. Qur'an nasema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Wahuli ujumbe ule ule ukiletewa kwa mtindo mwingine wa unalia. Ukikaa mbele ya screen waangalia picha Kihindi unalia, unalia kabisa. Da, Wahindi waongo wale wanaekti tu. Ingekuwa kweli yale mapicha ni kweli, wazungu wangeisha duniani wote, wangekufa. Haya mabomu tunayaona kwenye ma TV jamani, mabomu madogo haya. Amitabh Bachchan ashapigwa risasi katika picha hii kafa, picha nyingine kaandaa mpya. Sasa sikashakufa huyu vipi? Nyinyi mwaona kweli mnalia. Sasa Allah anasema waumini wa kweli, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Ndugu zangu, sifa za waumini ni nyingi mno. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun. Madha sayarithun? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Sifa za waumini ni nyingi mno ndugu zangu. Kwa hivyo tosheka Tu kwamba Allah katika watu wa aina mbili atakaowanyanyua daraja siku ya Kiyama ni walioamini na wenye ilmu. Imani, tukisema leo tuizungumzie imani na vipengele vyake kwa mujibu wa ulama at-tauhid wal aqida, tunaweza kipengele cha pili cha ilmu tukakiacha, lakini yatosha taarifu hii basit juu ya hii imani. Yarfa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ukitaka kupandishwa daraja na Allah, jitahidi ujipambe na mambo mawili. Jambo la kwanza ni jipambe kwa iman, na jambo la pili jipambe kwa ilmu. Walladhina utul ilma darajat, na wale waliopewa ilmu Allah anawapandisha daraja. Katika Suratu Zumar Allah anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, waambie wanaweza wakalingana wakawa sawa wanaojua na wasiojua? Jawabu ni nini? Hata siku moja hawawezi kulingana. Uislamu ni dini ya ilmu. Walidhalika sura ya kwanza kabisa iliyomteremkia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Sura ya kwanza kabisa inazungumzia watu tusome. Lau Waislamu tungezingatia kutafuta ilmu, wallahi dunia hii Waislamu tungekuwa tumeshikilia sisi. Leo tathmini inaonyesha halaqatul ilmi hudhuri yake ni ndogo, lakini watu tunapenda mashaallah mihadhara. Jamani, sipondi iqbal hii mashaallah. Mimi alhamdulillahi rabbil alamin, Allah amenijalia East Africa yote nimezunguka kwa ajili ya da'wa. Hakuna nchi nimeacha katika East Africa. Nchi ya kwanza kabisa ambao nimeona wana iqbal kubwa ya da'wa Afrika hii, katika nchi ambazo Allah amenijalia kwenda, Rwanda, Burundi, Uganda, Mozambiki na Tanzania na Kenya. Mozambiki ni nambari 1, Kenya nambari 2. Kuna iqbal kubwa sana. Lakini ndugu zangu, mihadhara peke yake haiwezi kukufanya ukaelewa kila kitu. Leo mimi nipo siku 4 tu. Leo Sheikh Abubakar atafanya muhadhara siku 2, kesho Sheikh mwingine atafanya muhadhara siku 1, lakini halaqatul ilmi zinaendelea siku zote. Tukijiunga na halaqat alilm, tukahudhuria katika darsa mbalimbali, mihadhara kama hii pia tukaja kusikiliza mawili matatu, kote kote tunahudhuria, tunachukua kote kote, tunachota katika kisima hichi na kisima hichi na visima vyote, hakika tutakuwa insha Allah wenye kujua biidhnillahi jalla fi'ula. Alilmu kama walivyosema watu wa usul, huwa alilmu huwa alidrak. Ilmu manake kufahamu jambo, kulidiriki jambo. Waljahlu huwa adamu alidrak, na jahli manake ni kutojua kitu. Na kinyume cha ilmu ni jahl, sawa? Na kinyume cha jahli ni ilmu. Wanawachuoni wa usul wanasema alilmu ilmani, ilmu iko aina mbili, ilmu daruri wa ilmu nadhari. Ilmu ya lazima kwa Waislamu wote na ilmu ambayo si lazima kwa watu wote, ni ilmu ile ambayo ni kubwa ya kifatwa. Nadhari yani ilmu yurid murajaa, ilmu yurid an turajia alkutub wa aqwal alulama. Ilmu iko aina mbili, ilmu ya lazima ambayo Waislamu katika ilmu ya lazima tunatakiwa kuifahamu katika vitabu vya tauhid vidogo vidogo, vitabu vya usulu thalatha, usulu din, utaambiwa almasail alarbaa allati yajibu ala kulli insanin an yataallamaha. Jambo la kwanza kabisa ni nini? Alilmu, wa huwa maarifatu Allah wa maarifatu rasulihi wa maarifatu dini lislami biladilla. Jambo la kwanza kabisa umjue Allah. Leo akida za watu zinatofautiana. Wamuuliza huyu Allah yuko wapi, anakuambia fi kulli makan, yupo kila pahala.
Natakupa aya za Qur'an. Hafidh hapa Almujadala. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum ainama kanu. Kabia Allah anasema hamtokuwa watatu yeye wanne, hamtokuwa wanne yeye watano, hamtokuwa watano yeye wa sita, na popote mtakapokuwa yuko na nyinyi. Kwa hivyo sisi tunasema Allah anapatikana kila sehemu. Hii ni qiyas fasid. Adilla zinaonyesha ndani ya Qur'ani, adilla mbalimbali zinaonyesha Allah yuko mbinguni, ila hatuwezi sema yuko mbinguni wapi. Hii jambo linarudi kwake. Mmoja katika maimamu alipoulizwa, kama sijakosea, alimamu Malik, sawa eh? Akasema Allahu kana wala makana wa huwa ala ma kana qabla khalqi almakani lam yataghayyar amma kana alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma la yakunu law kana kaifa kana yakunu. Sawa. Kisha akasemaje? Akasema kwamba kuamini hilo ni lazima, kuuliza kaifia ni bid'a. Alistiwa'u ma'lumun wal kayfiyya majhula was-su'alu anhu bid'a wal imanu bihi wajibun. Alafu li'annahu kana wa huwa ala ma kana, kaendelea Arrahmanu ala al-arshi istawa. Al-Imam al-Bukhari anasema ay ala wartafa. Sawa. Aamintum man fi as-samaa am amintum man fi as-samaa ilayhi yas'adu wal amalu as-salihu yarfa'u. Kuna dalili za kitoto kabisa zaonyesha Allah yuko mbinguni. Muulize mtoto mdogo tu sasa hivi, yuko mtoto mdogo, baba simama, qum. Sheikh, Allah yuko wapi? Wapi? Hebu elekeza huku, wapi? Fanya kwa mkono wako onyeshe yuko wapi. Hata mtoto miaka 2 kwambia Allah yuko juu. Hata wewe unapoomba usema Allahumma hakadha, unanyanyua mikono, mbona usemi Allahumma Allahumma Allahumma? Si fi kulli makan. Tuko pamoja Waislamu? Mwanamke yule mjakazi ambaye Mtume alimuuliza aina Allah, akasemaje? Fi sama. Na mimi ni nani? Akasema Rasulullah. Akasema wacheni huru, huyu ni muumina. Sawa Waislamu? Kwa hivyo ndugu zangu, ilmu inatuhitaji sisi Waislamu tusome ilmu ile ya dharura, ni kumtambua Allah, kumtambua Mtume Muhammad, kuitambua Uislamu. Ala alaqal ujue jinsi ya kuswali, ala alaqal ujue arkanu salah, shurutu sihhati salah, nawaqidu alwudu, usijue. Hata hizo pia ukiwa huzijui utakuwa masul siku ya Kiyama. Masala ya fatwa, ikiwa hivi na hivi, ikiwa unaudhu mwanamke anatengua hatengui, ukishika dhakari yako vipi nje ya nguo, udhu umeharibika yukuharibika, sawa. Haya ni mambo mazito, wacheni talabatul ilmi na mashekhe na mafuqaha. Lakini ilmu ya kumtambua Allah, kumtambua Mtume Muhammad na kutambua dini, kutambua jinsi ya kufanya ibada yako kwa ujumla. Ukienda hija wajua namna kuhiji kama Mtume alivyohiji. Ramadhani ikiingia unajua ahkamu siyam, unajua muftiratu siyam, unajua mubtilatu siyam, unajua alhamdulillah yale ahkam as-siyam jumlatan wa tafsila. Kule kwetu sisi Tanzania tuna msemo, katibu wangu Masawe nafikiri mnamjua, yeye ni Mchaga. Sasa kuna ndugu yake mmoja Wachaga, yani nadhani ni jokes, Allahu yaalam, sijui Waislamu wa sasa hivi pia waweza kufanya kitu kama hicho. Aliulizwa kama Sheikh, hivi nguzo za Uislamu ziko ngapi? Nguzo za Uislamu ziko ngapi? Arkanul Islam ziko ngapi? Akasema inategemea na ukubwa wa msikiti. Au mwingine unamwambia kama arkanul Islam, ngapi nguzo za Uislamu? Allahu ya'lam, Allahu ya'lam. Ata ibn Rabah anasema la adri, la adri Nisfu ilmi. Kwa hivyo mimi nasema la adri, Allahu ya'lam. Inakubalika? Lazima utaadhibiwa na Allah ikiwa kuna baadhi ya masala huyajui, lakini kuna baadhi ya masala ilmu daruri ndo hii tunaizungumzia, lazima ujue. Ilmu nadhari ndo wachie wanafunzi wa ma'had, watamaliza thanawi, wataingia kulia, huyu atachukua sharia, huyu atachukua hadith, huyu atachukua lugha al-arabia, huyu atachukua tauhid aqida, huyu atachukua tafsir. Haya mambo si lazima wote tuchukue degree, lakini lazima wote tujue Allah, tumjue Allah, tumjue Mtume, tujue dini, tujue na ibada zetu kwa ujumla. Tuko Waislamu, tuko pamoja eh? Kwa hivyo dini yetu ni dini ya ilmu, na ilmu ambayo tunatakiwa nayo ya kwanza kabisa ni ilmu ya dini. Kuna hadithi ambayo ni maarufu sana, Al-Imamu Al-Bukhari ameipokea hadithi hii, katazame katika Sahihu Al-Bukhari, ni hadithi nambari 71, 71. Al-Imamu Muslim amepokea katika sahihi yake hadithi nambari 1037. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati an-nahar. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi dunya, yufaqihuhu fi dini. Hadithi ya Mtume ni sahihi kabisa, hadithi ni maarufu, Bukhari na Muslim. Bukhari nambari 71, Muslim nambari 1037. Man yuridillahu bihi khairan, Allah akimtakia mtu yoyote kheri ile, akimtakia mtu kheri yoyote humjalia nini? Kujua sana English. Yes, of course. Sure. Toa puani zile utafikiri Marekani kazaliwa Marekani. Maana atakusema of course, kwamba of course. Tuambiana bwana, wewe Mwafrika bwana, hata ukisema ni water, wewe mpaka usema wora wora. Kwani lazima isha kuongea hivyo bwana? Si issue hiyo, sikatai, sisemi kwamba watu tujifunze kila lugha. Alhamdulillah, mimi ni katika madai ambao sibagui ilmu. Ikiwa ilmu ina manufaa kwa Muislamu na kwa umma, someni. Chukua digrii ya dini, nenda kachukua digrii ya udaktari, utibu Waislamu wenzako, nenda kasomee uinjinia, nenda kasomee masuala ya science. Si katika wale unaosema huko hakufai, ila mimi napinga mtu ambaye anaacha ilmu ya dini, kwenye dini ni jahil, alafu anakwenda kusoma dunia, huyo mimi nampinga. Lakini ukianza na dini ukaenda kuongeza na nyingine, si mbaya. Allah akimtakia kheri mtu hufungua fahamu yake na kumjalia kuijua dini yake. Hadith katika Sahihu Muslim, hadithi ya Uthman ibn Affan, Mtume anasema khairukum man taallama madha alqur'ana thumma madha waallamahu, mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani kisha akaifundisha. Talabatul ilmi, na kuhusieni mimi, na mimi ni mwanafunzi kama nyinyi, na kuhusieni ilmu. Stage ya kwanza kabisa ya ilmu ni hifdhul Qur'an. Na ni aibu kubwa sana kwa shab talibu ilm, tena ni sunni min ahli sunna wal jamaa, Qur'ani haifahamu. Soma adabu zafaf li shaykhina al-allama al-muhaddith Bukhari al-asr al-Albani, katika adabu zafaf anasema ma zala al-a'imma yuqaddimuna al-kitaba ala as-sunnah, al-kitabu awwala thumma madha thumma as-sunnah. Nahnu idha qafazna min al-kitabi ila as-sunnati hadha yajuz? Ha, haifai. Tukiruka kitabu cha Allah tukakimbilia kwenye sunna, tumeleta bid'a na sisi pia. Al-Qur'anu awwala. Ibn Abd al-Barr katika Fadailu al-Ilmi anasema al-ilmu manaqil wa rutab wa darajat. Ilmu anasema ni stage baada ya stage, ni daraja baada ya daraja, hatua baada ya hatua. Anasema la yajuzu taaddiha, haifai mtu kuruka zile step za ilmu. Wewe wapanda ngazi sasa hivi, kama unapanda nyumba ghorofa moja, so utakanyaga ngazi baada ya ngazi. Ukijifahamu mjanja, ngazi ya kwanza ukaruka ngazi ya tatu, utavunjika mguu. Sawa jamani? Kwa hiyo tembea ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Haijuzu kwenda kinyume na taratibu, daraja za ilmu, ngazi za ilmu. Faman taaddaha amidan dhalla, Atakayekwenda kinyume maksudi kabisa, karuka step za ilmu, huyu amepotea. Waman taaddaha jahlan au mujtahidan zalla, atakaye kwenda kinyume na mpangilio wa ilmu kwa jitihada zake kapotea, katereza huyo. Kisha akasema fa awwalul ilmi hifdhu kitabillah, ilmu ya kwanza kabisa ni kuhifadhi kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu. Ndugu zangu, nitakupeni siri leo, sijapata kuzungumza hii, sidhani kama kuna sehemu nimezungumza kitu kama hichi. Wallahi, nilipomaliza masomo kilichonifanya kuwa dai nilihifadhi Qur'ani, alhamdulillah. Nasikia baadhi ya masheikh maarufu wakubwa wanafahamika wazuri katika nahau, usifanye mchezo naye, nahau na sarfu zake, balagha zake, bayani na maani zake, atapindua pindua anavyotaka yeye, atakutilia irabu ibarat ambazo wengine wanashindwa kutia irabu, lakini akija kuisoma Qur'ani anaikosea, ikawa roho inaniuma sana. Utasikia mtu anakuambia fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, ambapo haikuja kwa fa, imekuja kwa wa. Wadhakkir. Sisemi jamani zalla hakuna, zalla zipo. Alhamdulillah, nimehifadhi Qur'ani, Sheikh kahifadhi Qur'ani, masheikh wako walihifadhi Qur'ani, lakini wakati mwingine tunakosea, sio? Zallatu lisan ni kitu cha kawaida kabisa. Hata mimi waweza kusikia katika siri zangu sehemu nakosea Qur'ani, unasema Sheikh vipi huyu akosea aya ya Qur'ani? Hii ni mwanadamu Sheikh, kila mwanadamu anakosea. Kuna ile zalla na kuna ile ambaye si zalla, ni jahal kabisa. Kuna kipindi kuna mtu nimemwona anasema ikatoka mmoja katika nchi za Kiarabu, Tanzania tumemwita muhaddith siku nyingi sana, hii habari ya long time, wanasema huyu ni muhaddith, akana anaitwa Bukhari. Anasema kahifadhi Bukhari yote. Akasema alhamdulillah. Mimi nasema kama kahifadhi Bukhari yote, Qur'ani kahifadhi juzu ngapi? Wakaniambia hajahifadhi. Nikasema wallahi siamini kama kahifadhi Bukhari. Kwa nini? Ikiwa Qur'ani imemshinda Bukhari hataweza kuhifadhi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Ikiwa Qur'ani umeshindwa kuhifadhi, tutadanganyana. Basi akikaa anaeleza hadathana fulan an abihi an jaddihi an fulan maula fulan an fulan, atakuletea zile sanadi silsilatu rijali mpaka dakika 10 nzima hadithi bado haikutajwa tu, watu takbir, tumepata Bukhari wa zama hizi. Njoo kwenye Qur'ani, rabbana inna ata'na sadatuna wa kibriyauna. Mimi najiuliza Bukhari kweli huyu kibriyauna? Ahakadha nuzilat ala Muhammad, hivi ndio ilivyoteremka kwa Muhammad? Akasema haya, binadamu labda zalla hizo, lakini zalla ziko nyingi. Fala wa rabbuka la yu'minunna hatta. Hii Qur'an jamani, hii jamani zalla hii. Wallahi ni aib kwa vijana wanaojinasibisha na sunna, Qur'ani hawaijui. Tazama leo baadhi ya misikiti wa Ahlus Sunna, hasa wale Ahlus Sunna ambao maana yake ni mushaddidin katika sisi, wako ambao wakishakamata jambo ambayo ni masala khilafia katika baina ya ulama al-umma, akikamata basi ataichukulia bakora kumchapa kila mtu. Nenda katika msikiti wake, ifike mwezi wa Ramadhani, atatafutwa hafidh kutoka Kisauni kusalisha msikiti ule. Mtume asema ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, imamu wa watu anatakiwa awe anajua Qur'ani kuliko wote. Msikiti wa Ahlus Sunna wal Jamaa, sunna zinasemwa, aqida zinaelezwa, watu wanatajwa majina waziwazi, fulani mubtadi', fulani kadha, fulani hizbiyun, fulani kadha. Hamna hafidh hata moja. Ikifika tarawih mnaenda kumchukua mtu. Kasema hii ni hatari hii. Sunna iko wapi ikiwa Qur'ani huna wewe? Bal ana astati' an aqul lak.